Yes, hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. As I told you, nitakuwa niko na Chege kupitia Friday Night Live na ni kwa ajili of course ya kazi yake mpya Manjegeka featuring Vanessa Mdee. Karibu sana Chege.
Asante sana.
Yes, it's about time of course. Video so far zaidi ya watu 166,000 on YouTube, ina trend pia at number 20 Tanzania kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Oh yeah? Mm.
Utatazama soon hiyo video.
Yeah.
Chege, unaendelea kufanya collab na wasanii wa kike Afrika. Ni kitu ambacho kama umekiwekea asilimia kubwa sana kwenye mziki wako.
Yeah.
Kwa nini?
Nafikiri ni matokeo tu kutokana na sauti yangu, na nikiangalia kitu ambacho nimekifanya kwa wakati huo, naona anaweza akakaa mtoto wa kike. Mimi naangalia tu sauti, lakini ukiangalia research vizuri, wasanii wa kiume ni ngoma nyingi sana. Nikihesabu wasanii wa kike, mtu wa kwanza kabisa kufanya naye nafikiri alikuwa ni Lady Jaydee, Wahu, Malaika,
Wow. Aha.
Raisi, Sanaipei Tande,
Yes. Da.
Lina, no, Nandy, Saida Karoli, then Vanessa.
Umeona bana.
Watu kama saba fulani hivi.
Yes, so ni list ndefu ya wasanii wa kike katika miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamefanya collab na Chege.
Yeah baba. Yeah baba. Mm.
Yes, so kaa tayari kwa ajili ya hiyo video ya Chege right now kupitia EastAfricaTV. Pia utanipa comment zako kupitia facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Miongoni mwa issues ambazo zina trend right now Chege, I don't know kama ulikuwa uko tayari kujibu hili swali, ni kuhusiana na matatizo ambayo yako wewe katika wewe na Diamond. Hivi karibuni aliulizwa akasema kwamba he was disappointed kwamba wewe ni kama anakuchukulia kama kaka yake na kwamba
Wewe umeingia kwenye YouTube ukaangalia trend, umeangalia video, umeangalia mauno ya Vanessa kidogo, umeangalia nguo zake, bei ametoka nazo Marekani, umeangalia nguo zangu nimetoka nazo India, umeangalia director Hanscana amefanya nini kwenye video.
nimeangalia maono ya Vanessa kila kitu. Chege, relax, relax. Relax Chege, relax Chege. By the way, Hanscana amefanya kazi nzuri sana.
I don't have a time, bro.
By the time, by the way,
I don't have a time, I don't have a time.
Hanscana amefanya kazi nzuri sana Chege.
Yeah, na alafu ni birthday yake pia leo Hanscana.
Yes, so we gotta give a shout out kwa
Habadei bro, habadei bro.
Yeah.
Hanscana by the way, amefanya kazi nzuri kwa shooting, location na kila kitu, hata coloring na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah man.
Umeona bana Chege?
Kuna sehemu
But haitakuwa sawa kama nisingekuuliza hilo swali, sawa?
Ni vizuri kabisa, lakini majibu sina. Mimi naongelea mziki wangu ambao nimeleta leo hapa.
Yes, sasa
Yani uongozi wangu hauna time na kujibu vitu ambavyo unaniuliza kwa muda huu. Uongozi wangu umenituma kuja kuongelea product ambayo nimeleta East Africa leo.
Uongozi wako wazi.
Yeah.
Yeah, nimesikia hiyo, nimesikia kwamba uongozi wako umekukataza kuzungumzia hilo, lakini pia nilisikia kwamba uliulizwa na ukakasirika sana. Na ulivyokasirika, yes, nitaka kujua kwa nini?
Na sitaki kuendelea kukasirika because nina experience kubwa, nina muda mrefu kwenye game,
Yeah. Ndio.
ninajielewa sana, naheshimu fans wangu, naheshimu brand za kila mtu, naheshimu kila brand ya kila mtu.
Sana hilo. Wewe ni kama kaka yani. Yes.
Before kuheshimu brand ya kila mtu, naheshimu brand yangu personal. Namheshimu kila mtu. Sitaki kuongelea any brand, nahitaji kuongelea brand yangu.
Kwa hiyo msanii mdogo sasa hivi kwa mfano akija akaomba mwongozo kutoka kwa Chege, hautataka kumsaidia chochote kwa sababu tu labda ushauri inaweza ikawa afanye nini,
Mwongozo ni nini? I can do.
kwa sababu ndio kitu ambacho msanii mwingine amekifanya na ushauri wako labda ndio umepelekea mambo yote haya kutokea.
Sidhani kama nilimshauri mtu yoyote. Kitu kibaya sio ushauri. Ushauri ni kitu kizuri.
Okay.
Kitu kibaya ni sumu, ushauri ni asali, sukari guru, utamu kunoga. Do you understand?
Yes, I think comments nyingi kwenye Facebook juu ya hiyo issue ya Chege ajibu au Chege asijibu, nadhani ameshanyoosha maelezo kwamba uongozi wake umemshauri kwamba asiendelee kuzungumzia hiyo issue. Umeona bana? So muda wa kutazama video ya Chege afu tukirudi tunaidiscuss zaidi.
Ni muda wa kuangalia hit.
Hit mpya ya Chege featuring Vanessa Mdee. Umeona bana kwenye Friday Night Live, tukirudi tunaidiscuss in deep zaidi.
tuone Mdee alivyonyambulika. Kuna sehemu kanyambulika sana kwa chini hivi, anacheza cheza hivi balaa sana ile shot ile. Ngoja
Yes.
Sema bahati mbaya sikutawanya.
tuicheki mzee. Sawa.
Kunyamazishaga pale napokufikishaga, cheka kwa dharau, so kichumba genini za kichaga, So kichumba genini za kichaga.
Ukinigusaga
Yes. Vanessa Mdee 100% humu ndani kwenye video ya Chege, umeona bana? Si kama kuna mtu yote alikuwa na maswali kuhusiana na muonekano wa Vanessa Mdee, nadhani maswali yake yamejibika kwenye hii video ya Chege.
Yeah. Yeah.
Na kama bado unayo maswali inabidi ukaicheki hii video.
Yeah, ndio baba.
Manjegeka maana yake nini? Maswali mengi nayaona hapa online juu ya hiyo issue. Watu wanataka kujua ni watu wa aina gani hawa manjegeka, na kama wako kwenu pia ndio maswali hayo. Na hawa manjegeka Sam eti wako kwenu, manjegeka ni watu wa aina gani?
Manjegeka wapo kweli ujue. Mtu unaweza kwambia bwana tukutane saa 2, afu atokei. Ukimuuliza kwa nini hujatokea? Ah, saa 2 ziko nyingi. Sasa saa 2 ziko nyingi vipi? Na kweli saa 2 ziko nyingi.
Yeah.
Jibu lake linaweza kuwa sahihi vile vile kama kuhukumu mtu bila kuangalia upande wa pili, au sio bwana?
Ndio, ndio. Yeah, yeah.
Kwa hiyo manjegeka ni mieyusho, kuyeyusha, kutokuwa mkweli mkweli, lakini sisi tumeweka kwenye mapenzi.
Ndio, ndio.
Unajua mtu akiimba wimbo wa mapenzi akisema nimeimba wimbo wa mapenzi, una imagine kwamba ataongelea mapenzi yani vile unavyojua wewe.
Yeah.
Lakini sisi tumeimba mapenzi fulani ya mtaani. That's why tumeweka title ya wimbo wetu Manjegeka.
Yes.
Mimi nimeenda studio nikakutana na instrumental, wakati napiga instrumental kabla haijaisha nikawa naimba Manjegeka, naimba tu Manjegeka Manjegeka, wakapenda wale, lakini mimi lengo langu nilikuwa naweka frame ya chorus.
Yes.
Baadaye nitaenda kuandikia vizuri juu.
True that.
Baada ya kuweka verse ya kwanza nikamtumia Vanessa, akanambia wimbo mzuri. And before mimi nilimapproach Vanessa kufanya naye wimbo, akanambia Chege, wimbo mzuri, lakini mimi nawe hatuta match. Miaka 3 iliyopita au miwili kama sijasahau.
Uh-huh.
Nikaona poa, nikamapproach Ray C pamoja na Sanaipei Tande, nikawaweka kwenye ule wimbo, tukaufanya.
Mm-hmm.
Nikavumilia kwa sababu mimi naelewa program za mtu, nazielewa. Watu wanaongea bwana Vanessa mtu mgumu kufanya collab na nini, wewe umempataje?
Yes.
Imekuwaje umefanya naye? Yani imewezekanaje? Afu tukiangalia video amefanya poa, yani amejiachia. Mimi na appreciate kitu cha mtu, na respect mipango ya mtu. Mtu akiwa busy leo, kesho hawezi kuwa busy. Akiwa busy kesho, leo atakuwa yuko free tu.
Free.
Kwa hiyo mimi nilivumilia, nikampelekea wimbo mwingine wa pili, akaniambia huu sasa Chege tunaweza kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Tunaweza kuweka kabisa utamu kunoga.
Yeah.
Au sio bana? Tumepiga Manjegeka hiyo hapo, watu wanaipenda. Siku ya pili, siku ya kwanza nafikiri.
Siku ya kwanza bado 24 hours tuko ndani ya zile saa 24 za video ya Chege kutoka na kuwepo online.
Yeah.
Kabla sijamwacha Chege asepe, ana ratiba ndefu leo usiku. Nakumbuka kuna msemo fulani hivi Mwana FA alisema napenda mkwanja zaidi anavyopenda beef, naangalia biashara naona kama nazeka sasa, afa kamalizika naona nazeka sasa, naona nazeka sasa.
Mimi najipenda mimi kuliko kumkwaza mtu. Napenda mtu anikwaze ili nimuone. Napenda kujua rangi ya mtu.
Chege amepitia beef nyingi sana. Nakumbuka miongoni mwa beef kubwa ambazo Chege ameshawahi kupitia
Afu zote kama Digea anazitoa kwenye mwamba.
amepitia beef ya East Coast versus TMK, amepitia beef ya TMK wanaume versus TMK halisi, amepitia beef nyingine ipi?
Versus TMK halisi. Yeah man.
Yeah, ile beef iliyotengenezwa ya Chege na Nature, beef ya Chege na Q Chief.
No way, sijawahi kuwa na beef na Q Chief.
Hujawahi kuwa na beef na Q Chief? Paka wimbo gani ulikuwa?
No, hizo sio beef, huo hizo ni issue za mtaa mshikaji, hata ukimleta mshikaji, sure.
Mwanao.
Sure. Alafu mara nyingi mimi beef ikija mimi ndo nai.
Unaiua. Sasa nataka kujua ni kwa sababu hii.
Kwa sababu sijavua gamba la familia yangu. Naheshimu sana familia yangu.
True that.
Sipendi kuona familia yangu inaniona mtu mdwanzi kwa sababu nafanya music.
True that.
I believe kwamba kuna maisha baada ya muziki. Kwa hiyo na respect familia, na respect wadau wote, na respect fans.
Word. Yeah.
Siwezi kuwa kimbelembele kwenye beef. Beef najua matokeo yake ni mabaya sana. Kuna mtu ametengeneza foundation yake kwa sababu ya beef ku make money.
Yeah.
Mimi sijatengeneza foundation kwenye beef ku make money. Do you understand?
Okay, nimekuelewa. Kama namuona Chege tofauti sana na Chege wa zamani ambaye angekuja hapa. Kwani kasemaje? Ona bana eh. But anyway, labda la mwisho kuhusu simu ya Said Fella baada ya kusikia hizi maneno za ruka ruka.
Hajanipigia. Mimi na Said Fella tunaongelea mchongo mwingine ambao umetokea juzi, siwezi kuongelea, ni mchongo ambao ni mbaya kwangu kwenye maisha yangu, different kabisa. Nimwambia kuna hii na hii imenitokea, nilitakiwa kutoa wimbo Jumatano.
Yeah.
Nikapata tukio baya Jumanne, nikaachana na kurelease wimbo Jumatano, Ndio issue ambayo nimeongea nayo, sijaongea chochote kuhusu issue yoyote kwa sababu sikuwa na time na chochote ambacho kimetokea kuanzia Jumatano, Alhamisi mpaka leo Ijumaa. Mimi nafuatilia wimbo wangu tu. Ukiangalia Instagram yangu inaongelea mambo ya wimbo wangu peke yake.
That's how it is, yo. Bana, Chege alikuwa kwenye Friday Night Live ya East Africa TV. Keep supporting that record. Iko right now. Bio iko, link iko kwenye official bio kwenye Instagram account yake. So dondoka pale right now, tazama video, keep trending namba 20 kwenye Friday Night Live.
Tuipeleke namba 1 kesho saa 1 jioni tuwe namba 1.
Yes.
Kama inawezekana. Wewe umesubscribe pale kwanza?
Umeona bana? Tayari, ndio maana jua trending namba ngapi na issue zingine kama hizo.
Ehe. Ah, okay. Wewe umeniongezea views leo.
Yes.
Safi.
Bwana Chege alikuwa kwenye Friday Night Live, ameshemisha kibao. Endelea kusupport show. Tuko na Neo Mitego baadaye baadaye pamoja na Riyama na Leo Masterio kwenye Friday Night Live.